Selemani Jafo wewe, Selemani Jafo, hivi una akili timamu kweli? Hakuna asiyejua tarehe 29 sisi kama ni maandamano, ni siku ya uhuru kwa Watanzania. Sio kwa hiyo Samia mbara, sio kwa hiyo Samia wa huko. Sisi wa bara ni siku zetu ya uhuru. Si mnanisikia? Huyo Samia analijua tarehe 29 ni siku yetu ya uhuru. Wa Zanzibar keki vyao warudi kule Zanzibar kwa rais wa Zanzibar. Sisi bara tunahitaji rais wetu, sio rais wa kuvuka maji aje tupande kichwa na kutua juu. Hell no. Hilo mnalijua. Kwa hiyo acheni kudanganyika. Alafu mbona nyinyi sisi mambo ya maandamano yetu mna promo sana. Mnapa sana promotion. Kila anayepanda jukwani, jamani maandamano, sikilizeni. Oh my goodness, tumeshika matako. Hatujashika kalio bado. Ni tarehe 29 leo, mnajua tarehe ngapi? 29 bado haijafika. Kwa hiyo mkienda pale ongeeni mtawafanyia nini wananchi. Lakini kama wafanyia nini wananchi, semeni kabisa jamani kuna maandamano. Kwa hiyo hatujui kama hiyo tarehe 29 kwetu tutakuwa Ikulu ama tutakuwa outside of Ikulu. Mtakuwa outside ya Ikulu. I'm telling you bitches. Moja sana inaitwa CRC sijui nani. Kwa hiyo watu wasiongee kwa sababu mnazikwa Tanzania na mtauliwa Tanzania kama mnavyoendelea kuwa watu. Kwa nini msikemee utekaji na mauaji na mkachukua action? Kwa nini msichukue action? Kwa sababu mnaoua nyewe wenyewe ndio mko serikalini, nyewe ndio wauaji. Kwa hiyo mnakuja tu mnabwabwaja bwabwaja, Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda, ndio maana sisi tumejitolea na tunaipigania kwa nguvu zote. Ni mabadiliko sasa hivi. Mambo ya kubwabwaja bwabwaja, kuwekewa sio 10,000, 20,000, kujazwa mafuta bodaboda hawataki na hataki kusikia. Mnajaza bodaboda afu leo mnakuja kumuua mtu. Mnajaza bodaboda afu mnajaza ndugu zenu kwenye kila kona. Mko serikali ni ndugu zenu wote, familia zenu mpaka vitukuu vyote mnajaza kwenye serikali. Tunachotaka kusema ni kwamba tunatoa nyewe wakenge darakani. Bara inahitaji kujitegemea. Zanzibar kaini na nyewe na mambo yenu. Maana Samia kashalianzisha, inabidi mlinywe. Mimi Zanzibar nawapenda, lakini kaini na mambo yenu. Kaini na mambo yenu. Tunataka tuweke kabisa ni kuingia Tanzania kwa visa. Huna visa Tanzania uingii. Yaani hicho ndio kimechobakia. Huna visa huingii bara. Mzanzibari huna, unakugonge visa nta na unaingia kufanya nini na wewe kama nani? Wabara walioingizwa ingizwa na Samia wote tunahitaji kwa kurudisha. Wana rais wao pale. Rais wao angalie pa kuweka, kama ni matakoni mwake, kama ni mkundi mwanamke wake atajua mwenyewe. Wanasema mkilianzisha mnahitaji mlinywe. Tanzania imekaa miaka yote ni ya upendo. Ndio maana imegawanyika. Tanzania tuseme ni sehemu yake, bara ni sehemu yake. Ndio maana hata rais ni wawa wawili tofauti. Ni kama Kenya na Uganda. Kila mtu ana rais wao na watu wao, ndio. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya hivyo. Nyinyi si marais wenu kule, na sisi huku tuna rais wetu. Lazima mtu ajue umeenda kufanya nini. Unaenda kutalii, una visa kuingia Tanzania, umegongewa, una passport ya kuingia Tanzania. Ndicho mlichokitaka na mnachokitaka. Wanasema akuanzai siku zote mmalize. Samia, hii chuki na balaa na mauaji unaofanya na utekaji, na umekaa kabisa umerelax, huna hata habari. Kwa nini shida zangu? Na naua ni wewe bwana wako na wewe mtoto wako na wewe mwenyewe. Ikulu tunakutoa kama tulivyotoa Kimburu. Hatuko kipindi cha wakoloni. Wakoloni hata walipokuwepo hajatupeleka hivi. Wakuja hao ni Watanzania, fanyeni kazi, mnafanya, mna nguvu za kufanya kazi, fanyeni kazi. Hawajauaua kiasi chote hicho. It's fucking too much. Sababu walitoka Kigoma wakaja. Kuna sema alipita kutoka Kigoma akavuka akaingia Zanzibar, ndo akapeleka watumwa. Tunayo hiyo yote issue. Kwa hiyo mmetoka Zanzibar mnapata ule uchungu mnakuja huko. Bara huyo Abduli Samia kumanyoko zenu. Nitakumwambie kitendo Samia ulichofanya cha kuua wananchi Na kuwateka na kuwanyima ajira zao na kuleta Wazanzibari ni kitendo cha hovyo, hakitakiwi. Kwa hiyo tupishe sisi wabara na bara yetu. Kwa hiyo fanya utaratibu, chukua boti, kama chukua private jet, utajua mwenyewe. Nenda Zanzibar kwa waongozi wa Zanzibari. Maana Wazanzibari na marafiki kibao kama wote wanakuambia huyo malaya tutakataa kumsikia. Wazanzibari wanakuambia uchangudoa muuaji. Huku Zanzibar anakuambia hata kama ni ukua, yani balozi wa nyumba kumi watu mpi. Wanakuambia Kilanza wa kazi gani? Nani wa kumpa? Kwambia si hatuwezi Recho. Tunashangaa tu ndio kamuoa Magufuli, mngemfukuza muda ule ule, au mngejua jinsi kumalizana naye. Kumanyo.
Heche unatafutwa. Kama inawezekana leo wanakutafuta sana, kama wakikupata leo wanakudaka. Kilichopo wanakuundia kesi kama ya Tundu Lissu. Kesi kama ya Tundu Lissu iko inapikwa toka siku ambapo wamekamata pale mpakani. Yale maneno uliyoongea wanayaunda na maneno uliyoongea jana. Heche unatafutwa kwa hali na mali, unapewa kesi kama ya Tundu Lissu. Hayo yote ni kukudhoofisha na kudhoofisha chama cha Chadema. Yaani hiyo ndio iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo Heche, yani unatafutwa leo kwa udi na uvumba. Wakikamata leo, yani wanahamu sana kukamata leo. Lakini ni kuanzia leo wanakutafuta, wameongeza spidi mara 10 yake. Jamani, I say, Watanzania wenzangu, hawa watu, mimi azimimi tutakula nao sahani moja. Mniamini na mtege sikio na macho, masikio na macho. Heche, naomba uwe makini sana sana sana, hata uliopo, na kama kuna njia unaopitaga ama kuna njia unaopita, rekebisha au acha kabisa. Kama kuna sehemu ulipo unaweza kuchomoka ukaangalia sehemu nyingine tofauti. Kesi ambayo inapikwa ni kama hiyo ya Tundu Lissu ya uhaini, ndio wanataka kukubambika. Kwa hiyo vitu vinaandikwa, vitu vinatayarishwa, vitu vinawekwa, vitu vinawekwa, vitu vinaweka sawa. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zanguni, hii serikali ya Samia sio serikali, hapana. Ni majangili, ni mauaji, ni mafilauni. Tarehe 29 tufanye kweli. Msione Samia anaongea kwenye yani akiwa kwenye maandamano yake ya kuomba kula za wananchi, akiwa ndani analia kama mtoto. Maandamano yamemvuruga hatari, yamemvuruga, yani yamemvuruga. Ndugu zanguni, tarehe 29 tuwe barabarani. Napendeni sana. Nchi mkiona mtu anakamatwa, mtu akajitambulisha kwamba ni mapolisi wanamchukua kwa nguvu, tunaombeni wananchi mwe mnamsaidia huyo mtu asichukuliwe. Hao sio polisi, ni wauaji. Hata akitoa bastola, sogeeni kwa wingi, msaidieni. Roho ya Mtanzania moja ni roho ya Watanzania milioni zaidi ya 60. Tafadhalini sana. Nimeona Tunduma kama sikosei, kuna mtu alitaka kutekwa pale, wananchi ni kama wamemsaidia. Naombeni muendelee kuwa mnasaidizana kabisa. Dar es Salaam mtu anatekwa tu, anisaidie, wanaangalia tu. Naombeni mikoa yote, mtu analia jamani, natekwa, na ukono unanipiga kelele, natekwa, nisaidiaje, nisaidiaje, natekwa, nauliwa jamani, sio polisi wale watekaji, unapiga kelele, nisaidiaje jamani. Namba wanazowekaga zile ni feki, hilo mlijue. Namba wanazowekaga ni feki. Kwa hiyo unakuta na gari wakika namba feki, wakifika sehemu wanazitoa. Na unakuta wana namba nyingi wanazitoa, wanaweka namba zingine kwenye mtandao. Unaweza dakika hiyo mkaposti hizo namba, lakini unajua akifika sehemu akakata kona, Wanatoa zile namba mbele nyuma, naweka namba zingine. Kwa hiyo naombeni sana, kinga ni bora kuliko tiba. Msaidieni mtu kabla hajawekwa kwenye gari, akipiga kelele. Na wanaume msione aibu kupiga kelele, natekwa jamani, natekwa, nisaidieni, natekwa, natekwa, sio polisi, sina kosa lolote, natekwa. Hata akisema ni polisi, piga kelele. Wanawake piga kelele. Utekaji umezidi, Samia hafai. Mafeli wakina Abduli hao kina nani wote hawafai. Tanzania tunaombeni sana, tunaombeni sana sana jamani, mwasaidie hao watu na wapendeni sana sana sana. Utekaji umezidi, iwe mwisho, utekaji uwe mwisho. Nawapendeni sana, nawapendeni sana, asanteni.